Dhamira yetu nyingine ni kuwa timu yenye ushindani nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla. Ni mashahidi hapa kwamba timu hii wakati inaanzishwa tu na kuingia ligi kuu, wamesema washereheshaji, kwa miaka miwili mfululizo tumekuwa nafasi 4 za juu, maana yake nafasi ya 3 na nafasi ya 4, jambo ambalo vilabu vingi vinashindwa kufikia. Na mwaka huu ambao tulianza nao kuingia ligi kuu ni msimu wa ligi wa 23-24. Sasa kwa kuwa timu hii imekuwa na mashabiki wengi sana, ambao Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mashabiki hao ndio timu tatu bora, mojawapo ni sisi. Mimi zingine huwa sizijui, lakini miongoni mwa zile timu tatu bora zenye mashabiki wengi nchini ni timu ya Mbeya City. Na timu yetu hii, mkurugenzi amesema hapa, uwepo wenu nyinyi mashabiki ndio unaifanya timu hii iendelee kuwa imara. Bila mashabiki timu hii haiwezi kuwa imara na itapotea mapema. Na hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana mashabiki, kwa kuwa historia yetu inaonyesha ushindani mkubwa wa mashabiki nyie katika kuileta Mbeya hii pamoja na kuifanya Mbeya City ing'are kila wakati. Tusiache umoja huu na tusiache kuisupport Mbeya City na tusiache kusema ubovu na kuwepo kila Mbeya City kufanya vibaya, na tusiache kuisifia na kuwapa moyo pale Mbeya City inafanya vizuri.
Timu hii imekuwa ni utambulisho wa Mbeya, timu hii imekuwa ni utambulisho wa jiji, timu hii imekuwa ndio utambulisho wa nyanda za juu kusini. Kwenye mikoa zaidi ya 10 hakuna timu nyingine iliyowahi kuwa ligi kuu. Na kwa mikoa nchini yenye timu ligi kuu, Mbeya inashika namba 2 ukiacha Dar es Salaam. Utambulisho ambao ulibebwa na Mbeya City kwa maana ya utambulisho wa mkoa wetu, utambulisho wa jiji letu, hatuna budi tuhakikishe haufi mikononi mwetu. Tuliona mazuri wakati timu ilipokuwa kwenye peak. Tuna kila sababu ya kushikamana wakati wa changamoto ambao ni pamoja na leo, kuhakikisha tunarudi pale tunapostahili kuwepo. Na Mbeya City iendelee kuwa tishio kama ambavyo imekuwa kwa faida ya wakazi wa jiji letu la Mbeya, lakini na burudani kwa nyanda za juu kusini.
Mbeya City sisi kama halmashauri peke yetu hatuwezi kuiendesha. Inafika mahali tunakwama, kwa lazima wadau turudi kwenu, kama kipindi cha kununua timu tulivyorudi na mkachanga milioni 5 kwa ajili ya kununua timu. Gharama za kuendesha timu ni kubwa, amesema sio hapo. Kila mwezi milioni 50 tunatumia kwenye timu, na kama kuna mechi za nje basi tunatumia milioni 70 kila mwezi. Pamoja na hayo, kuna ada za usajili wa wachezaji. Nimshukuru sana mkurugenzi wangu, tumepambana mpaka leo hii ninapozungumza na nyinyi, hatudaiwi ada ya usajili hata na mchezaji mmoja. Tumefanya kazi kubwa ya kuwalipa wachezaji wote ili wawe na moyo wa kucheza na moyo wa kuona kwamba timu ya Mbeya City sasa tunataka kwenda kivingine, tunataka kupanda daraja kurudi kule tulikozoea. Kwa hiyo tumekuja ndugu zangu kwenu ili tushikane mkono kwa pamoja. Kama ambavyo mnakumbuka hii timu tulinunua kwa pamoja, sasa tumerudi tena kwenu kwa pamoja tukaipandishe timu ya Mbeya City.